Nikikupatia taarifa za masanamu ya mastaa wakubwa sana ulimwenguni ambayo yamekuwa na mfanano mkubwa na mastaa husika. For instance, Post Malone. Hivi karibuni nilikupatia taarifa kuhusiana na sanamu la Drake na mastaa wengine tu ambao wao wenyewe wamekuwa wakifurahia pale ambapo wanakutana na masanamu ambayo ni look alike ya kwao wenyewe. Sasa ni tofauti na hiki ambacho kimeweza kufanywa na Gravin Paris. Hili ni eneo la makumbusho ya masanamu ya mastaa mbalimbali kwa huko Ufaransa, na video hii ambayo unaona hapa ni pale ambapo ulifanyika uzinduzi wa sanamu la msanii wa muziki Beyonce. Kama unavyo ukitazama style ama mapozi, ukitazama mavazi, mtindo wa nywele, viatu na kadhalika, unafahamu kabisa hivi ndivyo ambavyo wanapenda kuvalia Beyonce. Lakini ukitazama sura, tazama na rangi, kuna kasoro kidogo kuweza kutengeneza resemblance na msanii husika. So hiki ni kitu ambacho mashabiki hawajafurahishwa, hasa kuliponda sanamu hii kwa kudai kuwa hakuna mfanano wowote na msanii husika, hasa upande wa sura, lakini pia rangi ya ngozi. Kasoro za masanamu kama haya imekuwa ikijitokeza kwa uchache sana. Tuliona hata Lil Wayne aliwahi kuonyesha kutokufurahishwa kutokuwepo kwa mfanano wa sanamu husika na yeye mwenyewe Dwayne Johnson, but hili limetoka kwa mashabiki, yani mashabiki wameweza kuliponda sanamu husika. Nataka wewe utazame video ya sanamu hili na uweze kulipa max. Je, kuna mfanano wa asilimia ngapi na msanii Beyonce? Hiyo hapa ni SnS Management.